Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, tunaendelea katika darsa yetu na hasa katika fani ya balagha, na leo tunasoma adrubul khabar, maana yake maumbo ya habari au aina za habari. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya ilmu na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya balagha, na bila shaka tunakwenda kutazama katika adrubul khabar, kwa maana aina au miundo ya habari. Habari zina mambo mengi sana, kama tulivyoona katika darsa yetu iliyopita. Tulitazama aghrad, kwa maana malengo ya habari, lakini leo tunatazama adrubul khabar. Hizi habari tunasema lilmukhatabi thalathu halatin, mtu anayeelezwa au anayeambiwa kuna hali za aina tatu kwa mtu wa namna hiyo. Hali ya kwanza, kwa mujibu wa watu wa balagha, wanasema an yakuna khali ya dhihni minal hukmi, ni yule mtu ambaye anapokuwa akili yake iko mbali sana na hukumu fulani, anakuwa hajui nini maana ya hukumu hiyo, na akili yake inakuwa iko mbali katika mazingira kama haya. Wa fi hadhihi alhal yulqa ilayhi alkhabaru khaliyan min adawati tawkid, na anapokuwa mtu katika hali ya namna hii, maana yake ni khali dhihni, akili yake iko mbali katika wakati anapoelezwa katika jambo. Katika mazingira kama haya, yulqa ilaihi alkhabaru khaliyan min adawati tawkid, huwa inakuja habari ya mtu wa namna hii katika habari yake inakuwa haiambatani na harufi au ada zinazotilia mkazo katika jambo lake. Huyu habari yake inakuwa ni nyepesi katika mazingira kama haya. Na kwa hali kama hiyo, wayusamma hadha darbu min alkhabari ibtidaiya, na kwa mazingira kama haya tunasema muundo wa habari ikija katika mfumo wa namna hii tunaita habari hii ni ibtidaia, kwa maana ni habari ya mwanzo, alafu baadaye zitakuja habari nyingine katika mazingira kama haya. Nini maana ya habari inapokuwa katika mazingira kama haya? Tunasema al-amthila, mifano. Ukisema Allahu maulakum, mifano iliyo ndani ya Qur'an, Allahu maulakum, Allah ndiyo mola wenu. Hii ni habari, lakini habari hii adharbu min hadha alkhabari ibtidaiya, kwa watu wa fani ya balagha, yani umbo la habari inapokuja katika mfumo wa hali ya namna hii tunaita ni alkhabaru libtidaiya, ni habari ambayo ipo katika muundo wa mwanzoni tu, alafu mbele patakuja mambo makubwa katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika unaweza kusema wallahu bima ta'maluna basir, wallahu bima ta'maluna basir. Katika mazingira kama haya tunasema adarbu min hadha alkhabar ibtidaiya, kwa maana umbo la habari inapokuja katika mfumo wa namna hii tunaita ni khabarul ibtida. Mfano inapokuja katika jumlatul ismiya, mathala unaweza kusema Albustanu, albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Hii kwa mujibu wa watu wa balagha, hii tunasema adharbu min hadha alkhabari ibtidaiya, kwa maana malengo ya habari hii tunaita ni khabarul ibtida. Kwa nini? Kwa sababu lilmukhatabi thalathu halatin, mukhatab ana hali za aina tatu. Hali ya kwanza, an yakuna khali ya dhihni, ni pale ambapo akili yake inapokuwa iko mbali min alhukmi, kutokana na hukum. Wa fi hadhihi alhal, na katika hali ya namna hii, yulqa ilaihi alkhabaru khaliya min adawati taukid, inakuja habari ikiwa imeepukana na ada zinazotilia mkazo katika habari hiyo. Wa usamma hadha dharbu min alkhabari ibtidaiya, na inaitwa mfumo au muundo wa habari inapokuja katika mazingira kama haya. Hii habari tunaita khabarul ibtidai, kwa maana ni habari ya kuanzia tu katika hali za aina kadha. Ndugu zangu, tunatoa ilmu hizi kwa sababu ya watu waweze kuifasiri Qur'ani ala dhauin sahihin, katika mwangaza uliofasaha, na wafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama katika mwangaza uliofasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali kama hiyo, tunaposema ya kwamba maneno ya Ibnu Fulan yanapokuja maneno qala Ibnu Fulan, Ibnu Fulan, Ibnu Fulan, maneno ya Ibnu Fulan yatakuwa mazuri sana na yatakuwa na maana sana iwapo maneno hayo yatakwenda sambamba na kanuni hizi za kiilmu. Lakini tukiyaona maneno ya Ibnu Fulan yanakwenda tofauti na namna zinavyokwenda kanuni hizi, tunaachana na maneno ya Ibnu Fulan, sisi tunashika kanuni za kiilmu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni muundo wa kwanza katika miundo ya habari ambao tumeupita kwa uchache katika mazingira kama haya. Hivyo usikose katika darsa inayokuja tutazame muundo wa habari katika sehemu ya pili, na tutakwenda sehemu ya tatu, alafu tutaangalia migawanyiko yake inakuwaje, ili tunapotoa aya au hadithi tujue kabisa aya hii imekaa katika habari gani, ibtidaia au imekaa katika habari gani, darbu min alkhabari talabiyan, au imekaa katika hali ya aina gani, inkaria. Hapa sasa ndipo mahala panatakiwa, lau tutapafahamu kwa ufasaha wa hali ya aina yake, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa linalokuja, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.